Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen siku ya jana kuamkia leo, yani usiku wa jana kuamkia leo, ni kwamba ni hii issue ya mchezaji maarufu kabisa nyota kutoka Ureno, Portugal. Huyu hapa si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo. Bwana, Cristiano Ronaldo bwana ndiye arguably kwamba yeye ndiye the GOAT, the greatest of all time, yani mchezaji bora ambaye ameshawahi kutokea katika uso wa dunia. Hapo wanamzungumzia Ronaldo, na ndiye mtu ambaye ana influence zaidi hapa duniani, yani mtu ambaye ana influence zaidi duniani ni Cristiano Ronaldo, kwa sababu jamaa bwana ana follow almost milioni 700 huko Instagram. Jamaa amezuiwa kutumia TikTok kutokana na kwamba TikTok yenyewe imeshindwa kuprocess amount ya watu ambao wanamfollow kwa haraka huko katika mtandao wao. Alizuiwaga YouTube, lakini sasa hivi ameruhusiwa kutumia YouTube kutokana na kwamba tayari YouTube wameshajijenga, wanaweza wakaimili kishindo cha followers wanaokwenda spidi kwenye channel ya Ronaldo. Na sasa hivi bwana na followers tayari milioni 61 watu wameshaanza kusubscribe. Hao ni subscribers katika YouTube channel yake. Huyo ndio Ronaldo, lakini ukiachana Instagram, TikTok, Facebook na nini, ukijumlisha followers wake wote ana jumla ya followers zaidi ya followers bilioni. Umeelewa eh? Hapa duniani tuko bilioni 6. Sasa katika hizo sita bilioni 1 inamfollow Ronaldo. Unaelewa sasa potential ambayo jamaa yuko nayo. Sasa kutokana na kuvunja rekodi zote hizo bwana, ni kwamba Wareno bwana wanajivunia sana kijana huyu kutoka katika taifa lao. Umeona eh? Yani imekuwa ni kama hazina ya nchi yao kwa ujumla, na kutoa heshima kwa Ronaldo ni kwamba wameamua watengeneze shilingi mm. Sarafu ya Kireno bwana sasa hivi ina sura ya Ronaldo. Hiki kitu kilishawahi kutokeaga hapa Tanzania, watu walishaanza kubishana kwamba bwana, kama vipi DIAMOND atengenezewe sarafu. Watu wakasema kwamba pale sarafu la pale Posta litolewe iwekwe sarafu la sorry, so sarafu sanamu. Watu walikuwa wanasema kwamba DIAMOND atengenezewe sanamu na ikiwezekana pale Posta basi roundabout iwekwe sanamu la DIAMOND, au basi itafutwe sanamu ambalo watafute tena, watafute roundabout yoyote ile maarufu hapa Tanzania waweke sanamu la DIAMOND. Hicho ni kitu ambacho kilishawahi kuzungumzwa, lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba pia kuna jambo lingine ambalo lilikuwa linazungumzwa sana, ni kwamba kwa mfano unakumbuka pia watu walishawahi kusema kwamba kama vipi bwana noti mojawapo hapa Bongo bwana iwekwe picha ya DIAMOND kutokana na kwamba DIAMOND amefanya kazi kubwa sana ya kulitangaza taifa hili la Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Nadhani Kanumba angekuwepo, tunajua sasa hivi angekuwa mbali sana, na uhakika kwamba kungekuwepo tayari kuna sanamu la Kanumba somewhere. Hiyo ni for sure, kwa sababu Kanumba alikuwa anapendwa na kila mtu, umeona eh? Hakunaga upinzani kwa upande wa Kanumba. Sasa kwa upande wa DIAMOND kidogo imekuwa ngumu kutokana na kwamba kumekuwepo na upinzani, kwa hiyo vuta ni kuvute imekuwa ni kubwa. Lakini kwa upande wa Ronaldo bwana, huko kwao yeye hana mpinzani, ni jambo ambalo limeshafanyika tayari, kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari wameshafanya maamuzi hayo. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo imesambaa sana. Wameandika kwamba hapa serikali ya Ureno imeripotiwa kuwa imetoa sarafu yenye picha ya sura ya star wa taifa hilo Cristiano Ronaldo ambaye ana umri wa miaka 39 sasa hivi kama ishara ya kutambua mchango wake katika taifa hilo. Sarafu yenye sura ya Ronaldo inajulikana kwa jina la CR7 na thamani yake ni euro 7. Serikali ya Ureno imefanya hivyo kwa kuwa Ronaldo ni mchezaji wa taifa hilo na aliyefanikiwa zaidi. Ronaldo hadi sasa hivi ni mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Ureno akiwa amefunga magoli 131 na amefunga jumla ya magoli 901 katika maisha yake yote ya soka. Habari zetu bwana ndo hizo kuhusiana na kitu ambacho Ronaldo amekifanya. Umeona bwana, kwa hiyo jambo ni zito kweli kweli, lakini pia ukiachana na hiyo issue, baada ya hilo swala kutokea bwana, ni kwamba limeibua mjadala pia huku Tanzania kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba wadau bwana huku wamekuja kulizungumzia pia. Kwa mfano Oscar kupitia kipindi ambacho anafanya pale Wasafi FM amezungumza kwamba ameshauri picha yenye sura ya DIAMOND iwekwe kwenye shilingi ya Kitanzania vile vile, kama the way ambavyo wenzetu huko Ureno walivyomuenzi Ronaldo kumweka katika pitch, katika sarafu ya nchi yao, na wameipa hiyo sarafu kwamba itakuwa na thamani ya euro 7 kwa sababu Ronaldo mwenyewe pia anavaa jezi namba 7 bwana, na hata brand yake inaitwa CR7, kwa hiyo sarafu inaitwa CR7, lakini pia thamani yake ni euro 7. Umeona eh? Euro 7 ni kama elfu Inafika 18,000 kibongobongo nadhani. So it is what it is. Sasa Oscar akiwa pale Wasafi FM na yeye pia ametia neno kuhusiana na swala hilo, ambapo yeye pia baada ya mechi, baada ya nchi ya Ureno kumpa heshima nyota wa mpira wa miguu CR7 au Cristiano Ronaldo aliyeipa heshima nchi hiyo kwa kuweka sura yake kwenye sarafu inayotambuliwa sasa hivi katika uchumi na nchi nzima ya Ureno hivi karibuni iliyopewa kwa jina la CR7 ambayo thamani yake ni euro 7. Mtangazaji wa Wasafi FM Oscar Jr amewashauri serikali ya Tanzania ifanye hivyo pia kwa Diamond Platnumz. Diamond ni nyota wa mziki kutoka nchini Tanzania aliyeipa heshima nchi ya Tanzania kimataifa kupitia mziki, lakini pia ni msanii aliyechochea maendeleo kwenye mziki wa Bongo Flava kupitia record label yake ya WCB Wasafi. Kwa kutambua na kutambulisha vipaji kama vile Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, D-Voice na wengine wengi. Umeona bwana. Kwa hiyo Oscar amependekeza kwamba Diamond naye pia afanye hivyo. So Diamond sio tu kwamba labda amechochea mziki wa Tanzania au ameleta maendeleo kwenye sekta ya mziki hapa Bongo, hata sekta ya habari. Umeona bwana, kwa sababu tusingekuwa hata sisi pia tunafanya hizi kazi bila ya Diamond kuwepo, kwa sababu kama Diamond asingekuwa maarufu au asingefika huko alipofika, it means kwamba hata Harmonize pia hayupo, Zuchu nani, wote hawa hawapo. Kwa hiyo hata sisi pia tungekosa vitu vya kuchochea chochea, vitu vya kuzungumza, habari za kuripoti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata sekta ya habari nayo pia Diamond ameipa nguvu zaidi. Kwa hiyo maybe naweza kusema kwamba ana deserve hayo ambayo wameamua kuyazungumza wadau. Kumweka kwenye shilingi inaweza likawa jambo zito sana, lakini sanamu anastahili kuchongewa sanamu na kuwekwa kwenye roundabout yoyote ile maarufu hapa town. So unahisi wazo la Oscar, huu ndo mjadala sasa huko mitandaoni. Wadau wanaulizana kwamba unahisi kwamba Oscar alipaswa unahisi kwamba wazo la Oscar linapaswa kufanyiwa kazi na serikali au wazo lake halina mashiko? Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki wadau wanazungumziaje huku. Kuna mtu hapa amesema kwamba wazo zuri ila utaona comment za wabongo walivyokuwa na chuki na wivu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wazo ni zuri lakini kwanza kabisa alete Grammy hapa Tanzania, then shilingi akichorwa kwenye shilingi ni sawa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, pesa hawezi kuwekwa mtu aliyevaa hereni. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu anasema kiukweli wazo hilo ni zuri kabisa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mwisho wa mwezi unakaribia jamani, huyu jamaa achaneni naye. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, wewe unahisi vipi? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.